Mimi ujumbe wangu kwa Pastor Ezekiel, kwa maana naye alikuwa anatumia Biblia kuonya watu dhambi. Sababu Biblia ukishika unapohubiri unaonya watu dhambi. Mimi namuombea. Mimi namuombea tu kwa Mungu, Mungu amhurumie.
Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka.
Si ndio pata ninamuombea.
Sasa haya maombi ndio maombi ambayo unamuombea pamoja na Bwana Yesu itafungua milango.
Naombe. Tunamuombea Ezekiel, tutamwacha kwa maana yule anajua siri ya kila mmoja ni Baba Mungu. Kuna maandiko hapo inasema ati hata baba hakumwambia mwana, alimficha hata pamoja na malaika. Sasa hiyo siri ya Pastor Ezekiel Mungu ndiye anajua. Lakini sisi kama manabii ni kupasa tu ujumbe kwa Baba Mungu. Sisi ni kuomba tu Mungu. Mungu mwenyewe ahusiki katika hiyo nafasi.
Asante.
Amina.
Bwana Yesu.
Asante. Mimi kulingana na Pastor Ezekiel, mimi hapo kwake sina neno la kusema, maana iwapo ameshikwa, si yeye pia anachunguzwa kama kuna jambo lolote kinyume.
Yes. Yes. Sasa yeye kushikwa yuko na waumini. Ni haki yeye akishikwa kanisa lifungwe, kwa sababu kuna wale ambao wanahitaji kuabudu na kuna wale ambao bado wanaweza endesha ibada. Hata yeye asipokuwa, kuna wale ambao huwa wanafanya ibada. Unakubaliana na swala yeye kushikwa na kanisa kufungwa kama yeye ndio yuko na makosa?
Hapo kulingana na jawabu langu nitajibu kulingana na chuo cha unabii. Hili neno la Mungu. Siku moja watu wakasema ya kwamba hatutaki hawa watu wamsifu huyu Yesu. Na niliwaambia hivi, hata nyie mkikataa ya kwamba hawa watu wasiniabudu ama wasinisifu, mawe yatanisifu. Hilo ni jibu. Wasikilizaji wakipata hilo jibu watajua maana namaanisha.
Yes.
Asante. Yeye hajakuwa mtume, yeye si mtume wangu. Pato, siri yenye hawa mitume wako nayo kwangu, Isaki alipata hajaifikiria. Sasa mimi nawaombea ili Mungu awakwese na kuwaweka huru, ili wajue ya kwamba Yesu yumo duniani. Huo ndio ujumbe wangu.
Huo ndio ujumbe wako kwa Pastor Ezekiel.